Niongee kwa dakika fupi kuhusu Mungu wa connection tu, Mungu wa contacts. Unajua hakuna siku yenye Mungu ataleta baraka katika maisha yako na kukutanisha na mtu. Baraka yote ya Mungu, hata kama uko na unabii ya kuwa utafanyikiwa, lakini lazima ukutane na mtu ili kwamba Mungu akatimize malengo. Biblia, wote ambao Mungu aliwainua aliwakutanisha na watu. Wakina Daudi ili kwamba wakajitokeze kuwa wafalme. Kuna watu ambao Daudi alikutana nao ili kwamba akajitokeze kuwa mfalme. Ilibidi Daudi akutane na Yonathana ili kwamba Yonathana akamwepusha na kifo. Siku moja Daudi akajitokeze kuwa mfalme. Hata kama mafuta ya unabii ilikuwa juu ya Samueli, lakini ilibidi Samueli akutane na Eli ili kwamba unabii yake ikajitokeze, ili kwamba Lot jina lake likatajwe katika Biblia. Ilitakikana akutane na Abrahamu ili kwamba tukamfahamu Loti. Unajua, Mungu akitaka kukubariki lazima atakusogezea mtu karibu yako. Sasa ukishindwa kuishi na watu ni kama unajipeleka mbali na baraka za Mungu. Na kuna watu wengi ambao walishindwa kuishi na watu na kile ambacho Mungu aliongea kwao kikachelewa. Baraka za Mungu ili kwamba ukazifikie, lazima utambue kujua kuishi na watu ili kwamba Mungu akakufanyikishe. Wote ambao waliinuka, ukiuliza historia yao, walikutanana na watu ambao walikuwa njia yao ya mafanikio. Kuna mtu ambaye Mungu anaweza kuweka kwa maisha yako na ni yeye ni njia ya mafanikio. Hata kama imeongelewa utabarikiwa, lakini lazima ukutane na mtu. Mimi nakuombea Mungu akukutanishe na mtu ambaye atakayekuwa njia ya Mungu kutimiza kile ambacho alikuwa amekuahidia. Baraka za Mungu ziko karibu na wewe, lakini nakutakia kitu kimoja, jua kuishi na watu ili kwamba ukafikie malengo ya Mungu, kwa sababu wale watu Mungu anaokusogezea na ndio wale ambao watakaokuingiza katika njia ya muujiza yako. Kuona muujiza inalingana na kujua kuishi na watu ambao Mungu anakusogezea. Unajua, kupata relation ni kingine na kujua kuchunga relation nao ni ingine masomo. Kuna watu wengi ambao walifanyikiwa kupata marelation ya mzuri, lakini juu hawakujua kuzichunga, hawakupata masomo kujua kuchunga relation, zile relation ziliwatoka. Ninakuombea leo Mungu akusaidie, ukifanyikiwa kupata relation, jua kuichunga vizuri. Mungu wangu akubariki na akutendee mema. Amen.